Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Watu wawili, Dominic Kigula mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni dereva wa bodaboda na Esther Shiago mwenye umri wa miaka 25 waliouawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali majira ya saa 11 ya tarehe 20 Julai ya mwaka 2022 katika eneo la Makulu jijini Dodoma. Tayari mwili wa Dominic umehifadhiwa kwenye makaburi ya Seshelela yaliyoko Makulu jijini Dodoma na mwili wa Esther Shiago umesafirishwa kuelekea mkoani Tabora kwa ajili ya shughuli za mazishi. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa aliyokuwa akiishi Dominic Kigula na amesimulia huku akimshuku aliyetekeleza tukio hilo.
Kwa jina naitwa Leonard Hezron Ndama, mwenyekiti wa mtaa wa Msangalale Magharibi, Dodoma Makulu.
Mlichukua hatua gani baada ya tukio hilo kutokea?
Kwa kweli tukio lilipotokea, nyumba ile anaishi mtendaji, lakini zamani alikuwa wa mtaa huu, alipiga simu polisi. Na mimi nilipopata ripoti, nilipopigiwa na mtendaji wangu, nilikwenda kwenye tukio. Nikakuta tukio limeshatokea na polisi tayari wameshafika.
Baada ya polisi kufika walifanya nini na hatua gani ambazo kama serikali ya mtaa mmefuatilia kuhusiana na tukio hilo?
Hapo naona ni wivu wa mapenzi tu. Tatizo ni wivu wa mapenzi. Aliyofanya tukio hilo ni wivu wa mapenzi.
Ilikuwaje mkahisi kwamba ni wivu wa mapenzi ile hali ya kwamba bado polisi wanafuatilia?
Wivu kama wivu wa mapenzi, kwa mujibu wa yule jirani yake yule, alisikia anasema bro bro, hebu tuzungumze. Bro bro, tuzungumze. Baadaye ikawa kimya, ndio kukuru kakala. Alipofungua mlango anasema akaona hawa, huyu mwanamke kaanguka na yule.
Kuna maelezo ambayo yanasemekana kwamba muuaji alikuwa akitembea na silaha aina ya kisu. Pengine nyinyi kama serikali ya mtaa hata hizo taarifa toka awali?
Kwa kweli mimi sikupata taarifa, nimekuja kuambiwa hapa kwamba alikuwa anatembea na silaha huko kwenye nani hivyo, kwenye maeneo ya starehe hayo.
Kwa hiyo kwamba kumbe kuna dalili za kwamba huyo mtu anafahamika.
Kuna dalili mtu anafahamika manake, lakini hatuwezi kunani, tunawachia polisi. Huyo mtu huenda anafahamika, manake angekuwa afahamiki asingeonekana hapa. Angeonekana hapa.
Na hisia ni wa kwenye mtaa wako au
Huyu tunahisi wa mtaa wetu.
pengine isingekuwa polisi mngekuwa mmeshabainisha?
Sasa muuaji mwenyewe alivyofanya tukio hilo alikimbia. Ndio maana nasema tunaachia polisi. Kuna pikipiki aliyoipola, sijui sasa askari waliikuta wapi, bado wako katika uchunguzi.
Kwa hiyo kwenye mtaa wako kuna mtu ametoweka mpaka sasa hivi hajulikani alipo.
Kuna mtu aliyotoweka. Ambayo walisema kuna bodaboda aliipola pale akiwa na damu. Akasema nimeumia. Sasa sijui walimwamini vipi akachukua ile pikipiki.